Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Niko na moja ya wadau wakubwa sana wa michezo Bwana Saleh Jembe. Kikubwa nataka kuongelea game ya kesho ya Yanga na Simba. Kwa kifupi bwana, Yanga na Simba kesho mchezo unauonaje?
Kwanza itakuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo kwa sababu inamkutanisha bingwa mtetezi na kinara wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa wakati huo inakutanisha watani wa jadi. Kama kawaida, unajua itakuwa ni mechi ya pressure, lakini ni mechi ambayo unaweza kusema kidogo ni ngumu kutabirika, kama ambavyo nimeona mashabiki wengi wanaamini kwamba ile mechi Yanga wanakwenda kufungwa, lakini mechi ya Simba na Yanga ina rekodi ya kuonyesha kwamba timu ambayo inaonekana ilikuwa mbovu inaifunga nyingine, lakini hata wanaoamini hivyo wanashangaa, wanajiuliza kwamba kwa nini unasema Yanga ni timu mbovu wakati inaongoza ligi? Wao wanasema kwa sababu Simba haijacheza mechi zake zote, lakini kawaida aliye na kitu mkononi ndio mwenye faida zaidi.
Na kwa kifupi sasa game wewe kwa jinsi unavyoona, achana na watu wengi, game inaenda kuwa ngumu kwa upande wa nani?
Game inaenda kuwa ngumu kwa yoyote ambaye hatacheza katika kiwango chake. Ukizungumzia kwa maana ya Simba, unaweza ukasema Simba ni wazuri sana kwenye kushambulia kwa sababu wana watu wote ambao unaweza ukasema ni hatari sana, lakini mpaka sasa Yanga wamefunga mabao 40. Kwa timu ambayo imefunga mabao 40 katika mechi nafikiri 23, hauwezi kusema wao ni wabovu. Sasa inategemea mifumo ya kocha itakuwaje. Na kazi unajua kocha ana uwezo wa kutengeneza mfumo, lakini ambao wana implement, wanaofanyia kazi ule mfumo ni wachezaji. Sasa je, wachezaji wataufanyia mfumo wa kocha kwa 100% au wataufanyia kazi mfumo wa kocha kwa 20%? Kwa hiyo ambaye atacheza katika kiwango cha chini ndo ataathirika, lakini Yanga wanatakiwa kuwa makini sana kwa sababu Simba ina wachezaji wengi wana spidi. Na mimi nimeona wachezaji wengi wa Yanga ukiachana Kelvin Yondani, mfano kama Ninja au Dante akipata nafasi ya kucheza kidogo wanatumia nguvu sana. Sasa wanatakiwa waangalie wachezaji wepesi kama Emmanuel Okwi, Clatous Chama, lakini pia kuwa makini sana na mtu kama Mohamed Medi Kagere. Lakini kwa upande wa Yanga ukiangalia mchezaji Makambo si mchezaji wa kumdharau. Mimi kwangu kwa sasa hivi naona ndio mchezaji hatari zaidi kwa mipira ya kichwa. Lakini kuna Hamisi Jocelyn Tambwe ambaye katika mechi ya kesho ataingia kama mchezaji aliyecheza nafikiri mechi nyingi zaidi za Simba na Yanga au mchezaji aliyefunga zaidi, kwa sababu katika mechi tano zilizopita mchezaji alikuwa amefunga sana alikuwa ni Kichuya, hayupo. Anafuatia Tambwe alafu na Msuva ambaye pia hayupo. Kwa hiyo Tambwe anaingia pia kama mchezaji hatari zaidi kwa Simba. Ana nafasi ya kufunga, ni mkongwe, mtulivu na hata kuwa na pressure katika mechi hiyo ya kesho. Lakini Yanga wana nafasi nyingine nzuri. Unamuona Shishi Mbi amerudi, lakini pale katikati bado wana Fei Toto ambaye mimi kidogo nimepata naye shida mechi tatu zilizopita, anakata pumzi mapema sana. Lakini bado maana yake katika dakika 45 za mwanzo na dakika 20 za kipindi cha pili atakuwa na nafasi ya kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo hawa wakicheza kwa combination nzuri pia Simba anaweza kuwa kwenye matatizo.
Sasa kwa mchezaji labda mmoja mmoja, sasa ukiachia ile kitimu, naona kama timu gani sasa inaweza kwa mchezaji mmoja mmoja sasa uwanjani, timu gani sasa inaweza kwa wewe jinsi ambayo inaelekea ikaenda kufanya vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja?
Kwa mchezaji mmoja mmoja obvious ni Simba. Ni Simba kwa sababu unapomzungumzia Okwi utamlinganisha na nani Yanga? Unapomzungumzia Kagere utamlinganisha na nani Yanga? Unapomzungumzia Jonas Mkude anapokuwa katika kiwango chake cha 100%, unajua Mkude anapocheza katika kiwango sahihi basi Simba wewe inatembea sahihi. Kama atakuwa amecheza kwenye kiwango sahihi yeye na Clatous Chama utaweza kuwalinganisha na nani Yanga. Lakini mpira ulivyo ndio maana unapendwa na watu wengi. Hautoi nafasi kwa wale wanaoonekana wanaweza wakawa wanashinda milele. Kama wao watashindwa kuzitumia nafasi, kama uliona mara ya mwisho, mechi ya mwisho ile ya bila bila, alikuwa mchezaji bora ni kipa. Alikuwa ni Kakolanya. Kwa nini alikuwa Kakolanya? Kwa sababu Simba waliweza kupenetrate ngome ya Yanga na kufika golini kwa kipa. Lakini kilichotokea unajua ni nini? Hawakuzitumia zile nafasi. Je, Yanga wakipata nafasi zao mbili wakazitumia ikawa 2-2, afu wakakaa golini kule wakazuia vizuri, maana yake Simba ameondoka. Kwa hiyo ukisema kwa mchezaji mmoja mmoja, Simba wataweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa uchezaji wa kimfumo bado Yanga wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kwanza wameshinda mara nyingi zaidi ya Simba, wamefunga mabao mengi zaidi ya Simba. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kufanya vizuri.
Na huyo kipa ambao unamzungumzia sasa hivi hata kuwepo Beno Kakolanya, na ama kipa ambao sasa hivi wale ambao Yanga unaenda kuwatumia, unaona wana uwezo wa kuhimili mikiki ya wale washambuliaji wa Simba ambao umewataja?
Wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini pressure ya Yanga Na Simba ni kubwa sana. Kwa kipa kama Kabwili, manake mtu kama Kelvin Yondani na wote wanaocheza defense pale inabidi wafanye kazi kubwa sana ya kumzuia, kwa sababu kiumri ni mdogo, kwa maana ya mileage ya kucheza mechi ya Simba na Yanga ni ndogo, lakini wakimlinda vizuri na yeye akitulia akatoa ile pressure anaweza kufanya vizuri. Kama unakumbuka kipindi fulani Manyika alidakia Simba ikawa pressure kubwa, lakini uliona alivyofanya vizuri. Kwa hiyo yote yanawezekana, lakini kama hatatulia akapata hofu ya Kagere na Okwi, na hasa Okwi kama akiwa katika kiwango chake, kwa kweli itakuwa ni shida sana kwa Yanga kuwazuia Simba hiyo kesho.
Tumeona kwenye mechi ya jana tukio ambalo golikipa wa Mtibwa alilifanya Tinoko kwenye mechi ya Biashara wakati Mtibwa alipocheza na Biashara. Unalizungumzaje ile tukio ambalo ni tukio baya kwa kweli ambalo jamaa amelifanya, na unalizungumzaje wewe ukiwa ni mdau mkubwa sana wa michezo?
Kwanza mimi nikwambia lilinisikitisha sana na nilitamani Mungu angenisaidia ningekuwa kiongozi wa Mtibwa Sugar angalau hata kwa masaa mawili tu, ili niwaonyeshe mfano watu, kwa sababu yule Tinoko ningemkata mshahara wa miezi 6 yote, kwa sababu unajua alivyokwenda kufanya vile, labda hata wewe nikikuuliza kwamba faida yake ni nini, ulikuwa umzuii mchezaji, haufanyi kitu chochote. Akipewa red card anaicost team, akifungiwa mechi labda ni 2-3 ataicost team. Alifanya ile kwa sababu gani? Mchezaji ambaye mimi naamini baada ya muda mfupi tunasema tutamtarajia au tutamtegemea awe ni sehemu ya timu ya taifa ili aweze kutusaidia. Tabia za kijinga za namna ile nafikiri si sawa sawa, na mimi ningependa kuona hata kama TFF watachukua hatua, basi Mtibwa walipaswa na wenyewe kuchukua hatua ili kuonyesha kwao kwamba wao ni timu yenye nidhamu, na tumekuwa tukitegemea moja ya timu bora ambazo zina consistency, zimecheza ligi mara zote pamoja na kuchukua ubingwa mara mbili, lakini imekuwa ikizalisha wachezaji ambao wanakwenda kuwa tegemeo katika timu nyingine.
Na mwenendo wa ligi sasa kiujumla unaendaje? Unaenda unavyoona wewe unasuasua, unaenda vizuri au umesimama?
Kwa kweli haufurahishi sana kuwa na timu moja haijacheza mechi 8 kama Simba jinsi inavyokwenda. Ndio maana unaona yani imekuwa baada ya kwenda mbele tunalazimika kusubiri nyuma sana kujaribu kuangalia viporo vya Simba inachezaje. Sehemu nyingine pia kuna viporo, lakini nafikiri kwa nafasi ya bodi ya ligi kuangalia kama inawezekana angalau viporo vikiwa vitatu ndio ilikuwa ni maximum, inakuwa ni afadhali kidogo. Kwa hiyo msisimko wa ligi kidogo umesimama mpaka hapo Simba atakapocheza angalau abakize mechi 3 dhidi ya Yanga, basi hivyo unaweza kuanza kuijaji ligi kuiangalia kwamba inakwenda namna gani. Yeah.
Bwana, nashukuru sana. Haya ni maoni ya mdau mkubwa sana wa michezo. Naamini kuna kitu umejifunza kutoka kwake. Basi mengine na mengine mengi, endelea kufuatilia YouTube channel ya Shutikali TV.